Nasema Bwana Yesu asifiwe. We come in this place to experience the power of God. That's what we say. A praying church is a prevailing church. A praying church is a prevailing church. Kanisa linaloomba ni kanisa linalopenya. Mtu wa Mungu, tunapenya kwa jamii kwa sababu ya maombi. Tunapenya kazini kwa sababu ya maombi. Tunapenya kwa mambo ambayo tunafanya kwa sababu ya maombi. Tunapenya kwa lolote lile kwa sababu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema katika Luka 19 verse 45, and this house shall be called the house of prayer. Bwana asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie, tangu tulipokuja, have you prayed? Have you prayed? Ehe. Bwana asifiwe sana. Tena nizungumzie yule jirani, muulize tu, tangu tulipokuja, have you prayed? Tukitoka kwa ibada, will you say I prayed or you are playing? No, you can be praying or playing. Oh my. Bwana asifiwe sana. Geukia huyo mtu mwambie bwana, mwambie, are you playing or praying? Are you praying? Hii church watu hawapendi kuongea, pastor, eh? Pastor, hii church watu hawapendi kuongea. Muulize tena, are you praying or playing? Are you praying or playing? Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. If you read the book of Isaiah chapter 6, Isaiah had an experience in the house of God. Isaiah chapter 6. When he entered, Biblia inasema alipoingia kwa hekalu. Bwana asifiwe sana. Alipoingia kwa hekalu, Biblia inasema akasema, in that year that King Uzziah died, I saw the Lord. Na akasema the Lord was seated. Bwana alikuwa ameketi. Akajiona, akaona Mungu. Akajiona.